Lakini lipo jambo la msingi kwenye swala la kahawa, ubora wa kahawa. Sasa hivi tumeona uzalishaji wetu uko chini. Mwaka huu tunakusudia kuzalisha kahawa safi tani 50,000. Lakini nchi yetu ukisoma wanasema tuna uwezo wa kuzalisha hata tani 500,000. Sasa tunazalisha tani 50,000. Sasa sisi hatumo hata nchi 10 zinazozalisha kahawa duniani, hatumo. Afrika katika nchi 10, amesema mkurugenzi mkuu hapa, ziko nchi ngapi za Afrika? 2. Tunaongozwa na Ethiopia, inakuja Uganda. Watanzania ni wangapi sasa duniani kwenye orodha? Hatumo. Kwa hiyo hatumo, pamoja na ardhi nzuri ambayo tunayo, hatumo. Kwa hiyo ndio maana lazima sasa tuje na mikakati ya kuongeza uzalishaji wa zao la kahawa. Lakini tukiongeza uzalishaji lazima iendane sanjari na ubora wa kahawa. Tunataka kahawa yetu iwe bora. Tunataka kahawa ambayo, kwa sababu kazi ya kahawa ni kunywa. Ukinywa usipate madhara, ukinywa upate afya, ukinywa ujisikie kwamba hii test hii inaonekana ni special. Na hiyo ndio itakayotufanya sisi tuonekane na sisi ni wa maana. Kama nchi lazima tunasema tuje na mikakati ya kuboresha haya. Nilipokuwa nimeingia kwenye hii wizara niliwauliza wenzangu. Nikawauliza swali, nimuulize mwenyekiti wa bodi tulipokutana. Mwenyekiti wangu hapo wa bodi tulipokutana Dodoma. Mara ya kwanza tunaingia kwenye wizara, nikasema niambieni wakulima wa kahawa Tanzania wako wangapi? Ilikuwa swali gumu. Nikawauliza Songwe nakotoka wakulima wa kahawa wako wangapi? Na wanalima eneo lenye ukubwa kiasi gani? Hawajui. Swali gumu. Kwa sababu unajua wakulima wa kahawa wengine wanalima mwaka huu, mwakani wanaacha. Nikasema kwenye kahawa. Na mimi natoka huko. Kwa hiyo likawa ni swali gumu. Kutokana na hilo tukaingia sasa kwenye, nikasema okay, wakulima wa kahawa mahitaji yao ni nini? Wanahitaji nini? Na kwa kiasi gani? Maswali yakawa magumu. Hayo basi yakapelekea tuje na utaratibu mpya. Nikaamua na tukaagiza kwamba sasa wakulima wote wa nchi hii watambuliwe. Watambuliwe wanalima mazao gani, wanalima eneo lenye ukubwa kiasi gani, wana mahitaji kiasi gani. Lakini zaidi ya hapo wawe na daftari la kudumu, tuwe nalo la wakulima wote ambao limeorodhesha. Tukaanza usajili wa wakulima.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.